Ramani, lakini ndani yake, unajua Biblia inaniambia hivi, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake aliitwa Yohana Mbatizaji. Mtu huyu sio kwamba alikuwa anakaa kwenye nyumba nzuri ya kifahari. Mtu huyu sio kwamba alikuwa anakulaga chai ya asubuhi na mkate na chai ya maziwa na Blue Band. Biblia haisemi kwamba mtu huyu Yohana Mbatizaji alikuwa analala kwenye kitanda cha 5 kwa 6 na godoro nzuri la vita raha. No, Biblia inasema mtu huyu alikuwa anaishi nyikani, anakula nzige na asali. Vazi lake lilikuwa ni ngozi. Somebody like animals kule kwenye wilderness, mtu fulani kama mnyama mnyama. Lakini kwa huyo Biblia inasema siku moja akatokea, kwa sababu kulikuwa kuna kusudi la Mungu kwa Yohana Mbatizaji. Kusudi la Mungu lilikuwa ni hili: kumtangulia Kristo Mwokozi wa ulimwengu kabla hajaja. Ni lazima angekaa kwenye mazingira ambayo Mungu alikuwa anayataka. Biblia inasema alipotokea siku zile kando kando ya mto Yordani, akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima kitashushwa na kila bonde litajazwa, na wote wenye mwili watauona utukufu wa Mungu. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Alikuwa ameandaliwa kwa kusudi, asingeweza kuishi kwa kurelax kama ambavyo labda tungetaka. Na hiyo ndio picha ya watumishi wa Mungu. Ni watu ambao wangeweza kuwa na maisha mazuri na mazuri, lakini wamekuwa watumwa wa Yesu Kristo. Na kwa kuwa Mungu siku zote ili awapate watu huwa anamtaka mtu. Mungu alipotaka kuokoa ulimwengu ilibidi Yesu apatikane. Lakini ili pia Yesu aje duniani ilibidi Mariamu apatikane. Lakini ili wana wa Israeli wakaokolewe ilibidi Musa apatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio picha ya watumishi wa Mungu. Tunapowatazama tusiwatazame katika mfumo ambao wengi wanauangalia tofauti. Baba yangu hapa pia ni msomi. Mungu huwa anaondoa digrii zetu zote, anaondoa diploma zetu zote, anaondoa vyeo vyetu vyote, alafu anatuanzisha mmoja tutembee na yeye. Hauwezi ukamkimbia. Ukitaka kumkimbia muulize Yona. Ndio maana tunanyenyekea tu. Ukipita huko ukisumbuliwa, unasema sawa Bwana. Kuna nyakati pia anatufariji, tunasema asante Mungu. Na mateso na mapito yote ni kwa sababu kuna watu wanataka waokolewe. Miaka 10 inayokuja hapa kuna watu wengi watakuwa wameokolewa na hili jengo litakuwa ni dogo. Lakini ni kwa sababu ya mchungaji anayevumilia hapa. Najua kuna mengi yanatokea katika safari ya utumishi, yako mengi, lakini Mungu anakuwa anajua yeye mwenyewe. Lakini ndio picha ya watumishi wa Mungu. Wewe wafuatilie wakina Rwakatare hata kabla ya kuwa wachungaji na kuwa na mashule, alikuwa ni msomi Rwakatare. Alikuwa ni mbunge, lakini mbona alikuja kwenye kazi ya Mungu? Mungu alimuita. Wakina Christopher wa Mwakasege hawa, kabla ya kuinuka hapo jinsi unavyomuona, alikuwa mfanyakazi serikalini. Mungu akikuchagua Bwana, geukie jirani yako mwambie Mungu akikuchagua Bwana, ila mwambie ila wewe usijichague. Haleluya. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Oh, sasa